DsInTheMorning.
Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready ku drop na story zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania, na nipo na Tatu Mzuka.
Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda. Tatu Mzuka. Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Wasanii kutoka nchini Tanzania wanakumbwa na michongo mingi sana, au sio? Kuna vitu kibao huwa vinaenda tofauti na matarajio yao. Na leo kupitia DsInTheMorning tunaye Foby, mwandishi na mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava kutoka Tanzania hapa plus 255, au sio? Foby amenyosha maelezo kwamba kuna kipindi inafika anapitia wakati mgumu sana, na solution ambayo anaiona inamfaa kwa wakati huo anajifungia ndani na kulia sana, au sio? So tunaye Foby hapa right now, tumemuuliza kwa nini huwa analia sana. Je, anatumia chochote kupunguza stress za muziki? Foby amenyosha maelezo kupitia DsInTheMorning.
Unajua kuna kipindi mi huwa najiangalia sana, sio? Huwa naangalia hii ni serious issue. Unajua zile huwa nakaa sometimes hata nadondosha machozi. Unajua zile naweza nikakaa mwenyewe nikaa naziangalia nyimbo zangu, sio? Naanza kuangalia ile Star, unajua zile. Nakuja naiangalia Niokoe, nakuja naiangalia Kitanda, naona ni ngoma kubwa sana. Yaani huwaga nachukua ile ngoma nikiichukua nikimpa mtu mwingine aimbe, ambaye labda nikimpa Alikiba, unajua zile, au nimpe sijui nani ambaye ana jina kubwa zaidi ya mimi, akiimba zile nyimbo ni nyimbo kubwa sana, ni hit songs, unajua zile, lakini mimi zinaenda ila hazifiki zinakotakiwa kufika, unajua zile. So wakati mwingine huwa nasema kuna kitu huwa kinanipa moyo, huwa nalia machozi kwa sababu ya machungu yakifika, unajua zile. Lakini nikianza kufikiria kuwa okay, kuna Mungu na kuna wakati wa binadamu na kuna wakati wa Mungu, so huwa na sikati tamaa, nataka kuendelea tena, unajua zile. Kwa hiyo kuna kipindi nafika nasema kabisa let me stop this, unajua zile, hebu ngoja nifanye maisha mengine au nifanye kitu kingine. Lakini nagundua kuwa Mwenyezi Mungu akiandika kama ipo, alafu siku yako inapofika ndo inafika.
Vanessa Mdee atazidi kuwa juu. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na mashabiki wake wengi, au sio? Kwenye Instagram account watu wengi wanampongeza Vanessa Mdee kwa movement zake ambazo anazifanya mwaka huu 2019. Amevuka boda nyingi sana kuendelea kuspread muziki kutoka nchini Tanzania. Tulikuletea story kwamba yeye na Fally Ipupa amekutana studio na wanatengeneza hits ya mwaka huu, lakini good news ni kwamba wale mashabiki wa Vanessa Mdee mkae tayari. Pia tumeona Vanessa Mdee amekuwa surprised baada ya kukutana na Mbilia Bel kutoka kule nchini Congo, na hatujui kwamba yeye na Mbilia Bel labda wataenda studio kutengeneza hits nyingine.
Stars meet.
Oh, I love her. Je t'aime trop.
Oh.
Merci pour tout. Oh my God.
Oh.
It's Mbilia Bel, guys.
Oh.
Oh my God. Anyway, okay.
You want to cry?
Oh, I don't want to cry. I will cry. I will cry. But I love you. Merci, merci, merci.
Huh? You inspired a lot of young girls. She inspired.
So many.
Story nyingine kutoka Bongo Tanzania is all about Abbah Process, producer ambaye anafanya vizuri na ametengeneza hits nyingi sana 2019. So Abbah amekuja na amenyosha maelezo kwamba yeye na Hansi Stone hawako vizuri kutokana na Hansi Stone kukacha kabisa kutokea kwenye ngoma yake inaitwa Chibonge, au sio? Abbah amesema Hansi Stone ni mmoja kati ya wasanii ambao aliwagundua na kuwatoa kabisa kwenye ukata, au sio, kuwaleta kwenye ngoma kama Maua Sama, Yokote, na akapata umaarufu mkubwa. Sasa Abbah amenyosha maelezo kwamba time ambao alikuwa anamtafuta Hansi Stone kwenye ngoma yake Chibonge kwenda kushoot video, alikataa kabisa na alipiga kona nyingi. Baadaye akaja kuongea na management yake, lakini mambo hayakuwa sawa. Kwa hiyo jamaa alichoamua kuitoa Chibonge Remix, akamshirikisha Gnako na kutimiza azma ya kutengeneza video hiyo. So ni moja kati ya ngoma ambayo inasikilizwa sana right now, na hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo nimekusanua kupitia DsInTheMorning. Washikaji wengi wanakuwa na maoni tofauti pindi tu wanapotaka kuingia kwenye mahusiano, au sio? Lakini mahusiano ya watu maarufu huwa yanakuwa na mambo mengi kidogo. Sisi tumekuwa ni mashuhuri kuona relationship za watu maarufu nje na ndani ya Tanzania the way zinaenda, au sio? Sasa kuna msanii mkubwa kutoka kule nchini Marekani anaitwa Tory Lanez. Tory Lanez amekuja front kupitia vyombo vya habari, lakini ametumia mtandao wake wa Instagram page yake kuposti mwanamke ambaye anamuhitaji. Sasa matarajio ya watu wengi walikuwa wanajua kwamba Tory Lanez ni shabiki wa mademu wakali, yani wenye figa, wenye sura nzuri na muonekano, au sio? Ni tofauti kabisa kwa Tory Lanez.
Tory Lanez amesema anamtamani mwanamke ambaye ni wa kawaida, mwanamke ambaye hapendi vyombo vya habari, mwanamke ambaye hapendi sana kutwerk, yani kutingisha makalio ili apate likes. Amekataa kabisa na kusema sio mwanamke wa type yake ambaye anamkubali. Ni story kubwa sana ambayo imebreak internet na nimeamua nije front kukuambia kupitia DsInTheMorning. Ile kesi ambayo ilikuwa imezunguka kwa muda mrefu na kuzungumziwa na vyombo vingi vya habari kuhusiana na Tyga kupiga show chini kule Dubai imemalizika. Right now ni kwamba Tyga amemaliza kesi yake ya dola milioni 1.4 sawa na bilioni 2.2 ambayo ilikuwa inafanyika kule jijini Dubai, au sio? Kampuni ya Heavy Rotation ilitimba mahakamani kumshtaki jamaa huyo wa T-Row kwamba alishindwa kufanya onyesho lake pande za Dubai na kusababisha hasara kubwa. Walidai kwamba Tyga alipiga chini show hiyo na tayari alikuwa amekubaliana nao na kukubali show nyingine tena kwa dau kubwa pande za kule Dubai. So mtandao wa Blast right now umeripoti kwamba Tyga pamoja na Heavy Rotation wamemaliza mchongo wao wa kesi na kufikia mahali pazuri, na wale jamaa ambao wanafahamika kama Heavy Rotation wamesema wataenda mahakamani kufunga kabisa kesi hiyo na Tyga atakuwa huru, au sio? Sasa hivi ni rahisi sana kutengeneza shilingi, yani kutengeneza pesa kupitia Tatu Mzuka. Unaweza kuingiza kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3 kila baada ya dakika 10 kwenye Mzuka ATM, lakini una nafasi pia shilingi 500 yako kukuingiza kwenye draw kubwa mbili. Jumatano hii kuna draw kubwa nyingine, lakini pia Jumapili kuna draw kubwa na utapata pesa ndefu sana, au sio? Tatu Mzuka inakuwezesha jambo moja kubwa zaidi. Kwa shilingi 500 tu unaweza kutengeneza pesa ndefu kinoma. Kama unatumia M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Halo Pesa, unaingia kwenye menyu yako ya malipo, unaingiza namba zetu za kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba unaingiza namba zako tatu za bahati zikimaliziwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania imeshinda.
Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.